Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Ni pigo kubwa kwa serikali ya Rais William Ruto kwa sababu mahakama imeweza kulazimisha serikali hiyo kumlipa aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua mamilioni ya pesa baada ya kumwondoa mamlakani. Huu ni ushindi mkubwa kwa Rigathi Gachagua. Huu ni ushindi mkubwa kwa Rigathi Gachagua kwa sababu kuondolewa kwake kunaonekana hadharani kwa nini aliondolewa mamlakani kama sheria iliweza kufuatwa. Naomba tusikize kwa sababu Rigathi Gachagua aliondolewa mamlakani mwishoni wa mwaka wa 2024. Kisha baadaye Rigathi Gachagua kupitia mawakili wake zaidi ya 10 kwa kuwasilisha ama wakawasilisha hoja ya kupinga kuondolewa mamlakani katika mahakama. Kesi hiyo iliweza kukamilika katika mahakama kuu kipenda High Court siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 6. Sasa mahakama iliweza kuamrisha serikali ya Ruto kupitia seneti imulipe Rigathi Gachagua mamilioni ya pesa. Tusikize vile uamuzi huu uliweza kutolewa mahakamani na jaji.
5. The court awards constitutional damages of Kenya shillings 50 million to His Excellency Gachagua payable by the Senate to vindicate the Constitution, restore the dignity of the affected party, and deter future violations.
Sauti hiyo ni ya jaji aliyekuwa anasoma maamuzi ya Rigathi Gachagua. Sasa serikali kupitia seneti imeweza kuamrishwa itoe milioni 50 kwa Rigathi Gachagua. Kwa nini? Inasemekana ya kwamba Rigathi Gachagua hakukabidhiwa nafasi ya kujitetea vile kunastahili. Ikumbukwe ya kwamba wakati kesi yake ilikuwa inasikizwa katika bunge la seneti, ghafla bin fu Gachagua alikuwa mgonjwa, akalazimika kupelekwa hospitali ya Karen ili kupokezwa matibabu. Lakini seneti ikaendelea mbele na kumuondoa mamlakani. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Hii inaonyesha wazi kwamba kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ni kwa sababu ya siasa, wala sio yale makosa ambayo aliwekelewa kwamba yeye ni mkabila ama yeye alikuwa anahusika katika mambo ya shares ama kuyatangaza hadharani katika taifa la Kenya. So kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ni kwa sababu ya siasa ili kufaidisha yule ambaye alikuwa anaunga mkono mswada wa kumng'oa mamlakani vile alikwisha taka yeye mwenyewe. Sasa lakini ni pigo kubwa kwa Rigathi Gachagua kwa sababu mahakama ilikataa kumrejesha katika wadhifa ambao alikuwa anashikilia, kwa kile ambacho walisema ya kwamba katika bunge la kitaifa yale ambayo waliweza kuyafuata mambo ya ushirikishwaji wa umma ama public participation ilikuwa sawa, lakini seneti ndio ilikosea kidogo. Hii inamaanisha hela zile ambazo Rigathi Gachagua amekabidhiwa shilingi milioni 50 ni kama pocket money, kwa sababu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye milioni 50 ni kitu gani? Ni vile tu waliona waweze kumkabidhi shilingi milioni 50. Lakini Rigathi Gachagua yuko na chances ama na nafasi kubwa ya kuenda katika Court of Appeal kupinga uamuzi uliotolewa katika mahakama kuu. Na Court of Appeal ikiamua kupitisha yale ambayo yamepitishwa katika mahakama kuu, ataenda tena katika mahakama nyingine ya mwisho ambayo ni Supreme Court. Kumaanisha Gachagua bado anaendelea na kesi yake Kwa sababu tuliweza kushuhudia mawakili wake wakitishia kwamba lazima waende katika mahakama ya appeal ili kupinga maamuzi yaliyopitishwa katika Court of ama High Court. Kwa hivyo kufikia sasa kuzuiliwa kwa Rigathi Gachagua kurejeshwa katika wadhifa ambao alikuwa anashikilia. Unajua Rigathi Gachagua naye alikuwa na mahitaji yake. Angeshinda kesi hii angerudi afisini kwa sababu hayo yote yamepitwa na wakati. Profesa Kithure Kindiki ndiye naibu rais hadi 2027. Yeye alikuwa anataka ikiwa atashinda alipwe mishahara ama mshahara wake wote kwa miaka hii mitatu ambayo aliweza kuondolewa mamlakani, akabidhiwe benefits zote, haswa zile za magari, ulinzi na kila kitu, mambo ya fuel, everything. Lakini alipoteza kesi hiyo. Na kupoteza kwa kesi ya Rigathi Gachagua ni ushindi mkubwa haswa katika mrengo wa upinzani. Tulikuwa tumetathmini haya mapema kwamba Rigathi Gachagua angeshinda katika mahakama kuu, mtafaruku ama sintofahamu ingeshuhudiwa haswa katika mrengo wa upinzani, kwa sababu Rigathi Gachagua angeenda kuwania kiti cha urais na kutawanyisha mrengo wa upinzani, kwa sababu akina Kalonzo Musyoka na Dr. Fred Matiang'i wanataka ama wanamezea mate kuwa wale ambao ni flag bearers katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo ni furaha tele kwa mrengo wa upinzani kwamba Rigathi Gachagua hawezi kuwania kiti cha urais, ila tu to be a king maker 2027. Yule ambaye ataunga mkono wamsukume kabisa, huenda atamsukuma Ruto kuelekea Sugoi katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo Rigathi Gachagua angeshinda lazima, liwe liwalo wala liwe. Hakuna yeyote ambaye angemzuia kuwania kiti cha urais 2027, kwa sababu na yeye yu njiani kuunda chama chake cha DCP ili watu kuwa na imani katika chama cha DCP. Lakini kufikia sasa ndio maana ninaona hata Rigathi Gachagua alikuwa anajua tu hawezi kushinda kesi hii. Alikuwa nyumbani mwake kule Kabri akiwa na mke wake Stephen Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, walikuwa pale wanafuatilia kwa TV. Angejua kwamba angeshinda hii kesi, angekuwa mahakamani na familia yake wakisherekea, lakini ni kama aliweza kuambiwa na intelligence mapema kwamba hawezi kushinda hii kesi. Lakini tutasubiri tuone ikiwa ataenda kupinga uamuzi uliopitishwa katika mahakama kuu, aende Court of Appeal, nayo isipo amua vile anataka, anaweza kuenda Supreme Court kabla ya hata 2027. Lakini inasemekana ya kwamba vile mahakama hizi zinafanya kazi, akienda Court of Appeal itatoa uamuzi 2028, akienda Supreme Court itatoa uamuzi 2029, kumaanisha tutakuwa tumepita 2027 wakati wa uchaguzi. Je, kuna wale ambao wanauliza atakubaliwa kuwania kiti cha urais? Ndio, kwa sababu haja exhaust, yani hajamalizana na mambo ya Court of Appeal na Supreme Court. Lakini vitu zingine tutasaidiwa tu na wale ambao wanaelewa sheria kwa undani. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.